Tena na leo katika elimu ya kiroho na mazingira tunaenda kuangalia maajabu ya bundi na nini ufanye pindi ambapo unakutana naye katika zile nyakati za usiku au hata mchana ukakutana naye njiani. Kitu gani ukifanye? Kwanza lazima ufahamu kwamba bundi ni moja ya ndege ambaye ana maajabu manne ambayo unatakiwa uyafahamu. Ajabu la kwanza ni kwamba bundi macho yake hayazunguki kama jinsi ambavyo ndege wengine wanazunguka. Yaani macho ya ndege au ya binadamu huwa yana rotate, yanazunguka kuangalia kitu fulani, lakini macho ya bundi hayawezi kuzunguka kutokana na ukubwa wake na ukilinganisha na umbile la kichwa. Hili ni ajabu la kwanza ambalo hakuna ndege mwingine ambaye ana ajabu la namna hii. Lakini jambo la pili, kichwa chake kina uwezo wa kuzunguka katika nyuzi 360. Maana yake hata kama uko mbele yako anaweza akaangalia kitu cha nyuma ambacho kipo katika mkia wake. Hii ni tofauti kabisa na ndege yoyote yule ambaye anapatikana katika huu mgongo ardhi. Kwa maana binadamu ukitaka ugeuke nyuma kuna engo fulani hauwezi, na ndio maana hauwezi kuangalia kisogo chako au hauwezi kuangalia mgongo wako. Sasa bundi anaweza kujiangalia mgongoni kwa sababu kichwa chake kinazunguka nyuzi 360. Hili ni ajabu. Lakini ajabu la tatu, ndege huyu yeye huwa anakuwa imara na active nyakati za usiku pekee. Tunamuita nocturnal. Nocturnal ni ndege ambaye mchana analala, lakini usiku yeye ndio kumekucha. Kwa hiyo bundi mawindo yake yote kutafuta chakula na nini anakifanya katika nyakati za usiku, lakini mchana anakaa katika sehemu tulivu, anatulia, analala. Hili ni ajabu lingine. Lakini ajabu la nne ni kwamba yeye anapopata chakula huwa anakimeza kizima kizima. Kwa hiyo kama atakutana na mdudu basi atameza huyo mdudu wote. Kama atakutana na kitu fulani basi atakimeza kizima kizima. Sasa bundi amekuwa akihusishwa na imani za kishirikina ya kwamba ukimwona basi ni ishara mbaya, ukimwona kuna jambo fulani. Of course ni kweli, bundi ni ndege wa kawaida sana, ni ndege wa kawaida, lakini ni ndege ambaye ni rahisi sana kutumika katika nyanja za kishirikina. Takuja kueleza hapa na nini ufanye pindi ambapo utakutana na mnyama huyu au ndege huyu aidha njiani na kadhalika. Sasa ikitokea upo katika safari, umefika barabarani, mbele unamuona bundi amekaa barabarani au yupo katika mti fulani au yupo katika engo fulani. Sasa kuna mambo matano ambayo unatakiwa uyafanye. Jambo la kwanza, mpishe, usije ukamgonga bundi. Kama atatumiwa kishirikina, kiuchawi, basi anapokaa pale barabarani alafu kaenda kumgonga, ndugu yangu, hiyo ndio inakuwa hatima ya mwisho wako wa duniani hapa, kwa sababu hautaweza kusurvive. Mara nyingi bundi ambaye anawekwa katikati ya barabara anakuwa ametumwa kishirikina, na bundi ni rahisi sana kumtumia kwa sababu anapowekwa barabarani ule mwanga wa taa ukimmulika, kwa mfano kama unakuja na gari au chombo chochote cha usafiri chenye taa kikimulika, maana yake anakuwa hana uwezo wa kuona tena, macho yake yale yanakuwa hayaoni pindi unapomulika na ule mwanga mkali. Sasa unapomulika pale anakuwa hawezi kuondoka, pia hawezi kuona kinachokuja mbele yake. Kwa mwisho wa siku tu lazima utamgonga. Sasa ukishamgonga ndugu yangu, kama alitumwa basi tayari unaingia hapo katika matatizo. Lakini jambo la pili, mara baada ya kumpisha, omba dua. Omba ulinzi kwa Mungu wako. Umepita, kisha muombe Mungu wako. Mwenyezi Mungu, ikiwa hiki ambacho nimekiona na macho yangu ni cha shari, basi naomba ulinzi kwako. Mungu wangu, ikiwa hiki ambacho nimekiona hapa ni cha shari, naomba ulinzi wako. Ni moja ya dua rahisi, ni maneno mafupi, lakini Mwenyezi Mungu huwa anayapokea pindi tunapoyataja kwa imani. Kwa hiyo omba Mungu kwa maneno yako unayoweza, lakini haya pia yawepo miongoni mwa maneno ambayo utayatamka. Yanasaidia sana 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 katika kuepushia na shari za majini, ushetani pamoja na uchawi mbalimbali. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, usimulike macho yake. Hata kama unatembea kwa mguu, umeshika simu, unapoona umemuona bundi kwa mara ya kwanza, ikiwezekana zima tochi au mulika sehemu nyingine tofauti na yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wabaya huwa wanatatanisha viini vya macho, yaani kiini chako na kiini chake vinanatana. Kwa sababu ukimulika na tochi, maana yake utakachokiona cha kwanza ni macho yake, kwa sababu ni makubwa sana. Sasa yale macho yake yakinatana na macho yako, kama bundi huyo ametumwa kishirikina.
Hapo inaweza ikawa ni hatari zaidi na inaweza ikawa pia ni sababu ya kifo chako. Kwa hiyo unapokutana na bundi katika maeneo ya njiani, hebu msaidie aweze kuondoka. Msaidie aweze kuondoka katika maeneo hayo kwa kutomulika katika macho yake, kwa sababu huwezi ukajua kwa kawaida nani bundi upi ni yuko salama, bundi upi ametumwa kishirikina. Unaweza kusema huyu ni wa kawaida tu hapa porini, lakini macho yenu yakigusana, basi kuna vitu fulani anavipata kutoka kwako, mwisho wa siku anaanza kutengeneza mazingira ya mikosi katika maisha yako. Hivi vitu vipo kwa sababu uchawi ni upo. Kikubwa ni kutofuata na kutouamini, bali ni kutafuta tu njia za kuweza kujikinga nao. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa ulifanye, usipite njia hiyo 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 ambayo umemuona kwa siku mbili za zinazofuata. Yaani kwa mfano leo umeenda umekutana na bundi njia fulani. Sasa hiyo njia ambayo umekutana naye ukampita, hebu katika siku mbili hizi usipite katika njia hiyo, iwe mwenyewe au ukiwa na chombo cha usafiri usipite. Tafuta njia nyingine tupita, upite walau wiki moja hivi, alafu endelea na mambo yako. Ni kitu kidogo, na wakati mwingine inaweza ikawa ni kazi kwa sababu ndio njia ambayo unaitumia, lakini tafuta alternative way ya kupita uendelee na shughuli zako. Zikipita walau siku 7 hivi, basi itakuwa ni salama zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wataalamu wa nguvu za kiroho wanasema yawezekana akaacha track mark ya kukufanya kukutambua wewe. Yani anaweka alama ya kwamba nilikutana na mtu fulani. Kwa hivyo hata kama ameondoka, lakini kuna vitu vyake pia huwa anaviacha pale, kama tu bundi huyo atakuwa amekuja katika njia za kishirikina. Kwa unapopitia pale kuna mawili, inawezekana ukavaa mikosi au unaweza ukapata ajali. Hivi vyote vinawezekana. Sio mara chache, mara moja au mara mbili kusikia mtu amekutana na bundi mara baada ya kumpita amekufa, au amemgonga bundi na yeye akafa. Ni matukio ambayo yanahusianishwa na imani hizi za kishirikina. Lakini bundi ana jina kama la mtunza kifo. Wazee wa zamani ambao walikuwa wanaamini katika mambo ya kishawi na kishirikina walikuwa wanamuita bundi kama mtunza kifo. Mtunza kifo maana yake unapoisikia sauti yake au unapokutana naye, maana yake hiyo inakuwa ni ahadi ya kwamba kuna tukio fulani baya ambalo linaweza likakutana nalo. Kwa hiyo pindi ambapo utakutana na bundi njiani, kitu cha kufanya maana yake ni kuongeza ulinzi wa imani yako, ili mradi huu uchawi na ushirikina ambao unaweza ukaja kwa mbele yako uweze kuzuiliwa na uweze kujikinga. Na njia pekee ya kujikinga ni kuomba ulinzi kwa Mungu wako na sio kufanya vitu vingine. Kama unaamini katika ushirikina, sawa, nenda, lakini kwa wale ambao tunaamini katika Mungu, basi simama na Mungu wako na imani kabisa, utaweza kupata ulinzi ulio imara zaidi. Kwa hiyo huyu ni bundi. Lakini bundi hawa tunaoona wabaya, bundi ni viumbe au ni ndege wa kawaida tu, lakini huwa wanabadilika kuwa wabaya pindi ambapo wanapotumiwa na mikono ya binadamu. Kwa hiyo anayefanya bundi awe mbaya ni binadamu, sio bundi mwenyewe. Bundi ni ndege safi tu, tena ni kivutio kizuri, watalii wanapenda kumuona sana sana sana. Ila anayefanya bundi aonekane mbaya, mchawi, ni sisi binadamu ambao tuna akili ya kuwachezesha hao wadudu waweze kufanya mambo fulani fulani katika njia za kishirikina. Lakini wazee wetu walikuwa pia wanawatumia bundi katika swala zima la ulinzi. Walikuwa wanatumia sana hili. Unakuta mzee pale katika mji wake au katika eneo lake kuna mti fulani anaweka, alafu juu anamweka huyu jamaa. Huyu jamaa ni mlinzi, mlinzi kwa sababu kwanza kichwa chake kinaangalia kote kote. Kwa hiyo anapoangalia kama kuna kitu kibaya kinakuja, iwe cha kishirikina au cha kawaida, basi anatoa taarifa. Anatoaje taarifa? Wazee wenyewe wanajua namna ya kumtumia mdudu huyu ili mradi aweze kuwapa taarifa nzuri na mbaya. Kwa hiyo huyu ni bundi. Kama unaamini ni ndege wa kawaida, amini hivyo, ni ndege wa kawaida. Kama unaamini ni mambo ya kishirikina, amini hivyo kwamba bundi anaweza akatumika katika njia za ushirikina na akakudhuru pia. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba simama na imani yako ili mradi unapokutana naye basi uenjoy na uwe na furaha. Maana wengine akikutana naye tu anajihisi tayari hapa nimeshakufa, sababu tayari nimemwona huyu, basi tena maisha no. Hapana. Unaweza kumuona bundi hajatumwa na mtu yoyote, ni ndege tu, umekutana naye njiani kawaida. Lakini anapotumwa nini ufanye? Fanya mambo hayo 5. Asante sana kwa kunisikiliza na niwatakie wakati mwema.